Badala ya kutumia operesheni ya nguvu kutoa silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria humu nchini, serikali imeongeza muda mwingine wa mwezi mmoja kwa wamiliki wa silaha hizo kuzisalimisha kwa hiari.
That the amnesty for surrender of illegal arms be extended for another 1 month up to Saturday the 20th of February 2010. This is the very last extensions of amnesty to surrender arms held illegally by the communities.
Hii ni mara ya pili serikali inaongeza muda kwa shughuli ya usalimishaji silaha haramu. Katika vipindi viwili vilivyopita, raia walisalimisha jumla ya bunduki 2399, risasi 27,186, ngamia 4388 na mifugo mingine 3372. Maeneo yaliyoathiriwa mno ni nyanda za juu za mkoa wa Mashariki kama vile Isiolo, mkoani Bonde la Ufa ni Turkana, Samburu na Pokot, sehemu chache za mkoa wa Pwani na mkoani Nyanza, wilaya ya Kuria ndiyo iliathiriwa. Huku shughuli ya kusalimisha silaha haramu zinapoendelea, swali kuu ambalo wakazi kutoka maeneo yaliyoathiriwa wanajiuliza ni jinsi serikali itawahakikishia usalama wasije wakashambuliwa hata na makundi kutoka mataifa jirani.
Hii kitu ni mpaka tufanye overall within the region.
Tunatarajia, nafikiri wataweka security ya kutosha.
Inasubiriwa kutizamwa iwapo serikali itatimiza vitisho vyake baada ya makataa ya wakati huu kutimia. John Juma, KTN Leo.